Mathuva tukisaidiana na Damien Evans upande wa lugha ya ishara. Karibu. Licha ya baraka zinazoambatana na ujio wa mvua, kuna wale ambao mvua hiyo imewaletea karaha. Takriban familia 100 eneo la Sunlight Mwandoni, kaunti ya Mombasa, zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hii leo. Familia hizo zinaendelea kuhangaika kutafuta pa kulala usiku wa leo, zikiomba wahisani kujitokeza kuwasaidia. Beldin Waliaula anatufungulia taarifa hizi.
Wengi wakisherehekea msimu wa mvua baada ya kiangazi kikali, wakazi wa Mwandoni, Mombasa wameanza kuhesabu hasara kutokana na mafuriko yaliyotokea. Barabara kwenye mitaa hiyo haipitiki, hali ambayo imewafanya wakazi kushindwa kuendeleza shughuli zao za kawaida. Nyumba zimefurika kwa maji, huku wenyeji wasijue ni wapi watalala.
Ilikuwa ni mwendo wa asubuhi hivi, mvua imeanza kunyesha nini vitu kama hizo, so mi nikajaribu kuzibaziba mlango kidogo nione maji yasiingie ndani, lakini maji yakawa mengi zaidi. Tukajaribu kuweka vitu juu, magodoro juu, lakini bado huku kumekuwa ziwa, maji ni mengi sana, yameingia ndani ya nyumba, karibu 100.
Mvua imenyesha nyingi sana, mimi nikajipata nikijaribu kufungua mlango nikapata maji yameingia ndani ya nyumba, mlango hauwezi kufunguka. Nimejaribu kupiga makelele, majirani walikuja wakaweza kuvunja huo mlango, ndio nikaweza kutoka, lakini sijatoa chochote. Vitu vyangu vyote vimelowana, hata hizi nguo zenye nimevaa nimefanya kupewa tu na majirani. Mahali pengine pa juu pale hakupitiki, maji taka yote yamejaa kwangu ndani ya nyumba, vyombo vyangu vyote vimeelewa, hakujulikani wapi ni wapi.
Wakazi wa Mwandoni sasa wanahofia huenda kukawa na mlipuko wa magonjwa yanayoletwa na mafuriko na maji taka. Kilio kwa viongozi eneo hilo ni kuwapa msaada wakazi hao angalau wapate pa kujistiri mvua ikiendelea kunya.
Serikali tafadhali ije itusaidie tupate tujue vile tutafanya, at least vyombo vyetu vimeharibika. Mimi vyombo, kitanda, viti, kila kitu kimeingia maji, sina chochote, hata kijiko peke yake sijatoa kwa hiyo nyumba. Vyombo vyote viko ndani na mpaka saa hii sijaweza kutoa kwa sababu maji bado yamejaa tele, na sijui hata nitalala wapi, sijui nitaenda wapi leo.
Sisi twaomba mheshimiwa tuangalie hii dhiki, vitu vyetu vyaharibika, kuna vitu vya stima vyachomeka nini, watoto wadogo, kuna magonjwa. Twamuomba Mheshimiwa Gago, tuende tulikuchagua, njoo tuangalie huku shida zetu. Bezimba uko wapi?
Aidha, wakazi hao pia wanataka mitaro kuchimbwa ili kupitisha maji, kwani eneo hilo pia halina mitaro ya maji taka.
Maeneo ilipozuka haya maji ni ziwa. Historia yake kutoka utotoni hapa tulikuwa tunaogelea katika ziwa. Hivi sasa watu walijenga, nafikiria waliondoa ile line ya kuonesha kama hapa ni ziwa, kukaruhusiwa kujengwa. Na hili tatizo si leo wala si jana.
Hivi hii yote inasababishwa kwa sababu watu wanajijengea jengea bila mpango. Tuta search the online of this land whether hizo permit walipatiwa kujenga, na kama walipatiwa permit, yule aliopeana ile occupation license katika county apatiwe barua yake.
Beldin Waliaula, KTN News.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wamenasa pombe haramu.